Hello, habari, naitwa Mchungaji Francis Amosi. Ni mzungumzaji na pia ni mhubiri, ni mwalimu, mshauri ambaye nimejikita katika mambo mbalimbali ya kisaikolojia, ya kiroho na maisha yetu kama binadamu. Na Mungu amenipa neema ya kupata kujua vitu vingi sana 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 vinavyohusu mahusiano. Kwanza nianze kwa kusema tuna kasumba au changamoto ya watu wengi sana wanazungumza kwa habari ya mahusiano. Kwanza, simpingi mtu yoyote ambaye amezalisha nadharia au amezalisha mawazo yoyote anayoyaona yeye ni sahihi kuhusu mahusiano. Ila napenda niseme kwamba kwa wingi wa maarifa yangu katika kiasi nilichokirimiwa au nilichojaliwa kuwa nacho, nimegundua kwamba mahusiano yana uwanda mpana sana. Yana uwanja mkubwa, ni kama msitu ambao kimsingi wahusika wenyewe wanaoingia kwenye mahusiano ambayo wanahitaji kuyajua mambo ni mengi kweli kweli. Na sitajikita kwenye kuelezea aina nyingine za mahusiano, bali ninazungumza mahusiano ya kimapenzi kati ya mke na mume ambao ama wapo katika urafiki wenye hisia chanya za kimapenzi au wachumba au wanandoa. Mambo haya yote yanaweza yakawasaidia kama shule itakayowafundisha kuwaongeza maarifa waliokuwa wamepunguka au kuwaondolea aina fulani ya ujinga katika eneo la mahusiano. Yumkini kutokujua kuliwaingiza kwenye migogoro isiyo ya lazima, lakini inawezekana ujuaji uliwapelekea kwenye migogoro isiyo ya lazima. Kwa pia kwa wale ambao bado hawajaingia katika agano la ndoa, inaweza ikawa ni kinga kwao, vaccination, ili wanapoingia katika uwanja wa huba kama mume na mke, mambo haya yasiwe ni mageni, labda mtu akengeuke mwenyewe na amue kuwa muasi wa hizi kanuni. Kwa hiyo ndio maana nimependa kutanguliza shukrani kwa wale ambao wameshazungumza na kuandika vitu kadha wa kadha, na mimi ni mmojawapo ya msomaji na mfuatiliaji na mtafiti mkubwa sana wa wenzangu walionitangulia, walisema nini, wamezungumza nini. Mimi pia kama mchungaji, pamoja na kwamba nitasoma na kusikiliza wengi, lakini bado lazima nifuate mwongozo wa neno la Mungu, jinsi ambavyo unatupeleka katika mtazamo chanya kuhusu mahusiano. Watu wengi huwa wanafikiria kwamba labda unapozungumzia neno la Mungu kuhusu mahusiano, basi linapeleka katika hali ya kuwanyima uhuru binadamu, kuwabana, kuwapeleka watu kiroho sana, au kuwafanya watu wakose nafasi ya uchaguzi au maamuzi, na huenda ikampa uwanja mkubwa Mungu kuwafanyia ubabe katika mambo yanayohusu mahusiano. Kimsingi hiyo ni dhana potofu na sio sahihi.
Sio sahihi kabisa. Inawezekana ni kwa sababu ya watu wengi kutokumjua Mungu na kutokulijua neno lake. Ndiyo maana huwa wanamchukulia Mungu kama vile ni refari, yupo kwa ajili ya kupiga vipenga kwa wale wanaokosea sheria za ndoa au mahusiano. Wengine wanamchukulia Mungu kama jaji au hakimu, yupo kwa ajili ya kuhukumu watu wote wanaokosea kwenye mahusiano. Na wengine wanamchukulia Mungu kama vile ni mtu fulani ambaye ni mtazamaji tu wa mpira, yaani anaangalia yanayoendelea duniani akisubiria siku ya mwisho aje ashushe moto wa kiberiti kuchoma dunia na watu waovu. Kwa hiyo unaporudi kwenye mahusiano na ukamuhusisha Mungu katika msingi wa mafundisho haya, hakika nataka nikwambie utakuwa salama zaidi. Si kwamba wataalamu waliobobea katika saikolojia ya maisha ya binadamu wanakosea, au madaktari au watu wanaozungumza kuhusu mahusiano wanakosea. Hapana. Nachojaribu kuzungumza ni kwamba lazima turudi kwenye msingi wa mambo yote. Chanzo cha mambo yote duniani ni Mungu. Unaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili na kuendelea, anazungumza wazi kwamba mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sasa kimsingi watu wengi huwa wanaishi kimakosa kwenye mahusiano kwa sababu ya kushindwa kufuata mfumo salama aliyouweka Mungu ili binadamu tuufuate. Ndio maana watu wanaanzisha ndoa sasa hivi. Kuna ndoa za ajabu zipo, ndoa za wanawake kwa wanawake, ndoa za wanaume kwa wanaume, ndoa za jinsia moja, hizo tunasikia. Na tunasikia sheria ngumu ambazo zimewekwa katika ndoa, hata kama ni mwanamke na mwanaume bado wanaishi kama vile mfumo dume na mfumo jike. Kila mtu anajipanga kama vile anaenda vitani, haendi kufurahia maisha pamoja na mwenzi wake. Yaani ni vita, ni vita, ni vita. Kila anayeongea sasa hivi, mwingine anasema amemchoka mke wake, mwingine amemchoka mume wake, mwingine amechoshwa na usaliti, mwingine anataka amwache mke wake, mwingine anatamani kuchomoka nje ya ndoa. Basi ni vurugu za hapa na pale zinaendelea. Na si kwamba hawa watu hawasikilizi mafundisho, wanasikiliza. Ila kimsingi changamoto za mahusiano ni maisha endelevu. Tatizo ni kwamba kuna watu wamedanganya watu wakidhani mahusiano ni kama darasa la kwanza mpaka la saba, alafu unamaliza unakuwa mtu ambaye umebobea. Hakuna mbobezi wa ufundishaji wa mahusiano, huo ni uongo. Hakuna mbobezi wa falsafa ya mahusiano, ila kuna watu waliobobea kwenye nadharia mbalimbali na falsafa za mahusiano, kwa sababu mahusiano yamejengwa katika mtu wa kike, wa kiume, Mungu na jamii ya watu wengine. Kwa kimsingi, katika ufahamu huu ambao ninaujenga kwa mtu mahali hapa, natamani aelewe kwamba mahusiano sio ya upande mmoja, yaani sio maisha ya kuvutia upande mmoja. Huo ni ubinafsi, sio mahusiano. Watu wengine hufikiria upendo Ni ile kutimiziwa haja unazozihitaji wewe tu. Ule ni ubinafsi. Wengine wanafikiria ni ile kuleteana zawadi nzuri, kuambiana tu maneno mazuri ya huba, kutoana auti, kutimiziana tamaa za kimwili, masuala mbalimbali hayo. Wanahisi hayo ndiyo mahusiano au upendo wa kweli. Na kwa kufuata vitu hivyo, watu wengi leo hii wamedanganywa, wanajuta, wameolewa na waume ambao sio sahihi kwenye maisha yao, wanalia, wanajuta, wameolewa au wameoa watu ambao kimsingi wamewaongezea matatizo. Na unajua, jambo lingine ni kwamba binadamu wengi ambao wametendewa mambo mabaya na wamekutana matatizo kwenye maisha huwa wanapenda sana kutupia mipira wengine, yani kulaumu. Hii ni changamoto ambayo hata binadamu wa kwanza Adamu ilimkuta. Baada ya dhambi ya kula tunda pale Eden, Mungu anapomuuliza anaanza kusema, si ni huyo mwanamke uliyenipa? Ikimaanisha kwamba watu wengi wanapenda kusingizia wengine matatizo. Yaani kumuona mtu aliyeleta matatizo ni mwanamke, aliyeleta matatizo ni mwanaume, au mtu mwenye matatizo zaidi ni mwanaume, au mtu mwenye shida zaidi ni mwanamke. Kimsingi, naomba unaposikiliza mafundisho yangu, jenga mtazamo mpya kwamba kila makosa, matatizo na changamoto zilizokupata zigeuze ziwe shule kwako na fundisho. Hapo ndio utakuwa mtu mzima uliyekomaa kiakili, kihisia na kimtazamo. Ukichukulia kila baya linalokukuta ni kwa sababu mtu fulani amekusababishia, utaishi maisha ya shida sana duniani. Lakini ukiwa na mtazamo chanya juu ya kila changamoto inayotokea kwenye maisha yako, hata matatizo yatakuwa yanajifikiria kukupata, kwa sababu yanajua kila anapokuja kwako kuna mlango utapatikana wa wewe kuponyoka na kupona na kutoka ukiwa salama. Lakini pia nijenge msingi huu imara sana utakao kusaidia. Kila mtu unayekutana naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, awe mwanamke au mwanaume, ana historia yake. Lazima ukubaliane na historia ya mwenzako. Kila mtu ana historia yake. Historia inaweza ikawa imejaa mambo mazuri au mambo mabaya, au kutendwa au kuumiza wengine. Sasa kwa kuwa wewe umempenda mtu huyu na uko tayari kusafiri naye kwenye uwanja wa huba au uwanja wa safari ya mapenzi, kimsingi unatakiwa uchukuliane na historia yake na yeye achukuliane na historia yako. Kisha kila mmoja apate muda wa kutafakari, kufanya tafakuri, kufanya uwazaji na uwazuaji wa mambo uliyoyasikia kuhusu mwenzako. Kama mkikubaliana, basi muwe radhi kuridhiana juu ya kila jambo ambalo liko kwenye maisha ya mwenzako, na muamue sasa pamoja kwenda katika safari hii ya mapenzi. Nazungumza nini? Ukikubali udhaifu wa mwenzako na yeye akakubali udhaifu wako, mahusiano yenu yatakuwa ni mahusiano yenye upendo wa kweli, msamaha wa kweli, uvumilivu wa kweli, na mtaishi maisha ya ukweli, sio kuigiziana. Watu wengi wanajikuta wanaigiziana kwa sababu wameingia kwenye mahusiano wakiwa na dhana zao tofauti tofauti ambazo wanalazimisha iwe misimamo na imani zao za kuyapeleka mahusiano vile wanavyohisi wao itakuwa sawa. Lakini kimsingi mahusiano yalikwisha kuwekewa msingi na Mungu. Maanake yana kanuni ambazo usipozifuata ukaishi kienyeji kwenye mahusiano, lazima utakutana na matatizo. Yaani ni kama vile unaingia kwenye mchezo, lakini unawekewa tahadhari za kufuata mchezo. Unapokuwepo mchezoni uzifuate, ila usipozifuata maana yake unaweza ukakwaana na adhabu au kuharibu. Sasa kimsingi mambo haya lazima wahusika au watu ambao bado hawapo au tayari ni wanandoa, ni muhimu sana kuyajua ili kurekebisha vitu fulani kwa kila mtu binafsi na kwa mwenzi wake. Kwa hiyo historia zenu zinapokutana, mkakubaliana, mkaridhiana, kinachofuata maana yake kuna muda mzuri wa kuendelea kufahamiana sasa kwa maisha ya sasa. Historia ni jana, kuna maisha ya sasa ambayo hapa mnahitaji kufahamiana pia vizuri kwa undani, na kisha muanze kutengeneza historia mpya sasa kama watu wenye maono na lugha moja, na mnaelekea kwenye hatima bora ya kimaisha na malengo yenu ni mazuri kwa kila mmoja. Sasa napenda nichukue nafasi hii kuzungumzia mambo 7 ambayo watu wengi tunajiuliza kuhusu mahusiano. Inawezekana yakawa yanakupa shida kijana, yakampa shida mtu mzima, yakampa shida mzee, au yakampa shida mtu aliyeko kwenye ndoa au ambaye hayuko kwenye ndoa. Na inawezekana maswali haya umesikia watu wengi wanazungumza pia. Lakini kabla ya hapo, naomba nisome maandiko kadhaa ambayo yatatupa msingi yumkini na kujibu maswali ya mioyoni. Kuna watu wengi huwa wanakuaga na maswali ya mioyoni na hawajawahi kupata mtu ambaye amewajibu akawakosha, akawasaidia wakatoka kwenye sintofahamu na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba. Tuangalie katika kitabu kile cha Waefeso, Waefeso sura ile ya Waefeso sura ya 5 mstari kwanza wa 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa nafsi yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. 31. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Unaona? Lakini kama haitoshi, tuangalie pia waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe Kwa mwenendo wa wake zao, pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, akamuita Bwana. Nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Na neno la mwisho ni hili: mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu. Kuna mambo mengi sana hapa nimeyasema kupitia haya maandiko niliyoyasoma. Sehemu ya kwanza ya kujenga ni moyoni. Watu wengi sana wamejitahidi sana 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 kuchukua mafundisho mengi kuhusiana na mahusiano. Tumesoma vitabu, tumeangalia tamthilia, tumesikiliza wenye hekima, lakini nafurahi sana kama haya uliyojifunza yatakaa moyoni, kwa sababu kwenye moyo kuna akili za moyo ambazo hizi ndo huwa zinapokea kwa unyenyekevu kuliko akili za kichwani. Utakuwa shahidi, mtu yeyote ambapo anajifunza neno lolote ili aweze tu kulikalili jambo hilo hilo, anahitaji siku 21 akilirudia na kukalili kwenye akili za kichwani. Lakini kwa akili ya moyoni ukishanyenyekea, ukapondeka roho, ukawa na utulivu na usikivu na utayari, ukakubali kusikia yale mambo unayoyasikia yakikaa moyoni, wewe utakuwa ni mtu salama sana kwenye mahusiano yako, na utakuwa na mtazamo chanya wala sio hasi. Kwa kimsingi, mioyo ya mwanamke na mwanaume yote lazima iponywe kwa elimu hii. Usije ukaanza kusema haya ni maalum kwa ajili ya wanawake, au haya ni maalum kwa ajili ya wasiooa, au haya ni maalum kwa ajili ya waliooa na kuolewa. Sio kweli. Shule ni shule tu. Kama uhitaji leo, utahitaji kesho. Kama kwako leo sio shule, basi kwa mwingine ni kinga. Unahitaji ili ikuponye. Wengine wapo kwenye mahusiano ambayo yanachechemelea. Ni mahusiano yaliyofungwa POP. Ni mahusiano ambayo yameshapelekwa kila hospitali yameshindikana. Ni mahusiano ambayo yameshasuluhishwa yameshindikana. Lakini nataka nikwambie, kama ukiwa na uradhi wa kusikiliza hekima hii na maneno haya, yatakusaidia na kukujengea jambo jipya kwenye maisha yako. Kwa hivyo nikuletee mambo saba muhimu ambayo unatakiwa kuyajua. Ni maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na nikiyasikia watu wakiuliza sana, nami nimeona leo niyazungumzie. Kwanza, ni muhimu sana kujua unachoingia kwacho ni maisha yenye kanuni zake. Usilazimishe tabia zako zipeleke mahusiano. Ruhusu tabia ya mahusiano ilivyo ipeleke tabia zako, ndio utayaweza.
Kuna kanuni ambazo Mungu aliziweka. Ukiziruhusu zikuongoze utakuwa salama. Lakini ukijipeleka peleka mwenyewe kwa misimamo yako mikali utaharibu tu. Swali la kwanza bila kupoteza muda, ni yapi madhara au matokeo ya kuanzisha mahusiano au kuingia kwenye ndoa bila maono au malengo au maandalizi ya kutosha au kujuana? Kimsingi, naomba nijibu kwa kusema huwezi kuanza safari yoyote kwenye maisha yako bila kujua unaenda wapi au unaishia wapi, kwa sababu bila dira utapotea njia. Usianzishe urafiki na mtu ambaye hujui ametoka wapi na anaenda wapi. Kwa lugha ya Kimombo, don't initiate relationship with strangers. Usianzishe mahusiano na watu wasiojulikana, itakugharimu. Wewe mwenyewe pia lazima ujue unaenda wapi, ndio ujue unahitaji mtu wa aina gani. Kama hauna maono kwenye maisha, usianzishe mahusiano yoyote. Kama hauna maono kwenye maisha, usioe. Kama hauna maono kwenye maisha, usiolewe. Kwa sababu kama hujui unaenda wapi, tayari itakuja kukuletea shida wewe na itamletea shida mwenzako. Ni muhimu pia kujua mahusiano ni mfumo wa maisha ambao unawaruhusu wahusika kujuana siku baada ya siku, sio ghafla au kukurupukiana. Kuna wengine wanataka kila kitu kitokee leo, inawagharimu. Nazungumzia nini? Nazungumzia masuala ya urafiki wa dating, girlfriend and boyfriend, urafiki wa kiume na wa kike wa watu. Watu wengi wameshindwa sana kuelewa hii dhana, kwa sababu watu wengi wanaishi kama wanandoa ingawa hawajaoana, na kuna watu wengine wameoana ila wanaishi kama sio wanandoa, kwa sababu wameshindwa kuelewa dhana ya mambo haya. Wameshindwa kuelewa kwa sababu kuaminiana mpaka kiwango cha kumilikiana na kukubali muwe wanandoa, lazima mpatane katika maeneo fulani fulani, la sivyo mtaingia kwenye mahusiano ambayo yamejaa hatari na hayana usalama. Wenzetu wazungu kwa mila zao, hasa nikiwaangalia wa Marekani, dating kwao ni hali ya urafiki wa kutaka kujuana, yaani mtu anavutiwa na maisha ya mwenzake. Kwa hiyo wanaanzisha mahusiano ili kuanza kutafutana, kuelewana, kujuana. Mahali pa dating sio mahali pa kuwaza uzinzi au kuwaza ngono. Ni maeneo ambayo watu wanatamani kujua maisha ya mwenzake. Japo sisi tunaipelekaga wakati mwingine Kiafrika ni tofauti. Yaani mtu anaanza kutongoza au anaanza kutaka mtu awe mpenzi wake, alafu ndo ifuate hatua ya kujuana. Sio kweli. Ndio maana watu wengi wanadanganyana sana. Mtu ambaye hajawahi kuwa rafiki yako ni vigumu sana kukupa moyo wake kirahisi. Kwa ndio maana ni rahisi mtu kukupa neno la mdomo kwamba I love you, I love you too, nakupenda, nakupenda sana, silali sijui, nikilala na kuota sijui na kuona kwenye glasi, kudanganyana kwa sababu mioyo haiongei. Light kama mioyo ndio ingekuwa inaongea, leo hii mahusiano mengi yangekuwa yamevunjika. Kwa hiyo usianzishe mahusiano pasipo maono. Mahusiano bila maono ni sawasawa na kukaa kwenye tundu la simba na mdomo wa mamba. Mwanamke eleweka, kisha upate mume anayeeleweka. Mwanaume eleweka, kisha upate mke anayeeleweka. Usitake Matatizo yako uje upunguzie au mpumzikie mtu mwingine. Pambana kwanza na hali yako. Ukiweza kuishi kwa maisha ya usingo bila kujiletea na kuletea watu matatizo, unaweza ukamudu maisha ya wawili. Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu ukata umekupiga sana, kwa hiyo unatamani, umeona yule baba ana hela, yule kaka ana hela, au ana maisha bora yule dada, basi unataka ukampunguzie shida zako. Au kwa sababu umeumizwa sana kwenye mahusiano, sasa umepata mtu unataka ukampumzishie stress zako au mawazo, na yeye ana zake. Badala yake ingia kwenye mahusiano mapya au mahusiano kama mtu mpya, ukisahau ya kale. Usiingie na mtazamo kuwa wanaume wote mama yao na baba yao ni mmoja. Usiingie na hiyo mitazamo hasi, itakugharimu. Utaanza kumuona mwanaume ni ugaidi, ni mkorofi, hata hajaanza kukutendea chochote kibaya. Atakapohoji mwanamke utamuona ni mjuaji. Atakapokuwa na hekima mwanamke utamwambia anajidai, ana akili sana. Atakapokuwa na kushauri utamuona ni mjuaji. Na vitu kama hivi vyote vinatokea kwa sababu mwanamke hamjui mwanaume na mwanaume hamjui mwanamke, ila wote ni wajuaji wanaohisi wanajuana. Lakini kimsingi mimi pia kama mtumishi wa Mungu lazima nikumbushe, ni jukumu langu duniani kote kwa ustaarabu sahihi wa mahusiano salama ni ule wa kimungu ambao no sex before marriage, ambao watu wengi kimsingi hatuupendi sana, kwa sababu wengi tunapenda maisha ya shortcut na chap chap. Lakini nataka nikwambie, ukiruka stage yoyote kwenye mahusiano itakuja kukudai kesho. Ndio maana leo hii ndoa nyingi zimekuwa ndoana, kwa sababu watu wengi wanaingia kwa kuruka stage. Siwezi kusema tu wanaingia kichwa kichwa, kwa sababu tabia ya binadamu, wengine walijificha amebadilika, lakini nazungumza kwa habari ya ukiruka stage kwa kuharakisha vitu fulani, yatakayokupata utakuja kujuta. Unajua, kwa mila zetu za Kiafrika ni tofauti sana na wenzetu wa mataifa mengine. Sisi mara nyingi tunaanza kutongozana na kuambiana hisia za kimapenzi kabla ya urafiki. Kisha baada ya kukubaliwa au kukataliwa ndio urafiki uanze au urafiki uishi. Ndio maana mahusiano yetu yamejaa uongo, maigizo, usaliti, kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanaume ambao sio wa kwao na wanawake ambao sio wa kwao, aidha kwa sababu walidanganywa au walitamaniwa. Ni wachache sana ambao wanakubali kufuata kanuni nzuri za mahusiano salama, ndio wanafaidi ndoa. Lakini vurugu nyingine zinaweza zikatokea katikati ya safari. Hizo ni mambo ambayo hayazuiliki, utahitaji tu ushauri mwingine. Madhara ya kuingia kwenye mahusiano bila maono: hamtaweka kipaumbele cha kujuana kwa undani, bali mtaweka kipaumbele cha tamaa za kihisia na mihemko ya kuridhishana vitu ambavyo mnaviona kwa macho yenu kwa sasa, hamwezi kuangalia kesho. Namba 2, hamtaongea lugha moja katika maisha yenu yote kwa sababu hamna maono yanayofanana. Ndege warukao pamoja wafananao ndio wanaoruka pamoja. Marafiki wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Watu wasio wa sauti moja hawawezi wakafurahiana katika kuimba. Lakini pia mtakuwa na mgawanyiko wa maono, kwa sababu kila mnalolifanya litakuwa ni baya, kwa sababu mnapingana na kila mtu atakuwa na kiburi, anataka atimize la kwake. Lakini pia ni mahusiano yaliyojaa ubinafsi, uchoyo, usiri na kusikiliziana, kuhukumiana, kulalamikiana, kulaumiana.
Lakini pia upendo wa kweli unakuwa 50-50, nusu nusu, unakuwa hamna upendo wa kweli. Lakini pia inawezekana kabisa lawama ndo zikatawala. Hakuna mtu aliye tayari kujifunza kutokana na makosa yake au makosa ya mwenzake, ila kila mtu anataka mwenzake awe kama malaika, au kila mmoja anataka kuwa mfalme, kila mmoja anataka kuwa malikia. Hamna kutumikiana kwa ajili ya kufurahishana, kila mtu anataka awe juu ya mwingine. Lakini pia ni vigumu sana Mungu kuyabariki mahusiano ambayo mmeanzisha bila yeye kuanza na nyie. Safari ambayo Mungu mnataka wabariki lazima muanze naye. Safari ambayo mmeianzisha wenyewe alafu mnamlazimisha Mungu aje awabariki baadaye, inakuwaga ngumu mno. Maana yake mnaanzisha mahusiano bila kulijua kusudi la Mungu. Kuna wengine unakuta wanaenda wanamuomba Mungu awapatie mke wa kuoa au mume wa kuwaoa, tayari wana sura na picha yao. Lakini pia mahusiano haya yamejaa kupotezeana muda, kwa sababu mnakuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu alafu hamzungumzii ndoa na vile vile hamna malengo yanayoeleweka. Lakini pia usaliti mwingi unatokea hapa, kwa sababu kuna kuzoeana na kuchokana. Wengine wameumizwa, hasa vijana wa makanisani. Unakuta mtu amekuwa na urafiki wa kimapenzi na mwenzake, wapo kwenye praise wanaimba au ni washirika tu wa kawaida. Baadaye anakuja kumuona mtu mzuri zaidi, anaanza kumwambia nimekosa amani. Lakini kimsingi ni kwa sababu ya kuweka mahusiano ya siri ya muda mrefu. Lakini lazima tujue, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ndio kila mtu atataka kujimwambafai pale. Mtaanza kujionyesha jinsi mnavyoweza kukea, kuhendo, kumpenda mtu. Mtapigiana simu sana mwanzo wa mapenzi yenu, asubuhi, mchana, usiku, jioni, mnaulizana, hani umekula, baby, sijui umefanya nini, sijui na nini. Kuna mtu mmoja alinichekesha akasema mahusiano mapya bwana yanachekesha sana. Yaani utakuta mtu hata mpenzi wake akikohoa anasema I say baby, unakohoa kama Yesu. Yaani ni vichekesho, lakini kimsingi ni uongo, mnadanganyana. Mtafanya kila kitu lakini mtakosa mipaka. Mahusiano yasiyo na maono hayana nidhamu. Ndio ile mtu anakwambia mimi nisipokujaribu nitajuaje kama we ni mzima? Binti unadanganywa kabisa na mwanaume anakwambia hivyo na unakubali. Kwani we ni nyanya? Wewe sio kiungo, wewe ni mtu wa thamani. Hili nazungumza kwa mabinti ambao wamekuwa wakitolewa ubinti wao aidha na mwanaume atakaye kuoa au mwanaume ambaye hata kuoa. Kutolewa usichana wako kabla ya ndoa ni kilema, kwa sababu utakuwa ama mtumwa wa mapenzi ili yule mtu asije akakuacha, au yule mtu ataanza kukuzoea, atakuchukulia poa. Kama madhara yake hutayaona wakati wa mahusiano, utakuja kuyakutana nayo wakati wa ndoa. Kwa sababu kuna watu ambao akili zao ataanza kuwaza kama alikosa msimamo nikamweza kabla hajafanya nini, sijamuoa, hata sasa naweza tu nikampelekesha. Japo si watu wote wenye akili hizo, lakini jilinde, linda ikulu yako binti. Jilinde, tunza usichana wako. Usichana wako binti ndo thamani yako. Yaani usipoweza kutunza usichana wako ni changamoto kubwa sana itakayokuja kukugharimu baadaye, utakosa wa kumlilia. Usikubali mtu yoyote akujaribu jaribu. Wewe sio bakuli la mchuzi. Sema kila mtu anachovya tonge anaenda. Hiyo ni kama ikulu. Anaruhusiwa rais mmoja tu atakayekuwa mmeo. Na wewe kijana wa kiume au mwanaume, acha kuchezea mabinti na kuwapotezea muda. Hiyo ni laana. Wewe mwenyewe baadaye utakuja kuzaa watoto wa kiume na wa kike.
Wakiwa wanatendewa hivyo utajisikiaje? Ni vigumu kuelewa na kusikia haya, lakini yakija kuanza kutokea kwenye nyumba yako ndio unaweza ukaelewa. Ila kwa sababu ninakupenda, sitaki ufikie huko. Lakini pia mtaleta majanga kwenu na kwa familia yenu. Watu wengi wanaanzisha mahusiano mafichoni, lakini yale matokeo, mama anajua, baba anajua, na watu wengine wanajua. Swali lingine, umri gani nioe au niolewe au niingie kwenye mahusiano ya mapenzi? Mimi napenda kujibu kwambia umri wowote ambao haupo chini ya ule umri wa kisheria za nchi, kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambao unajulikana ni mtu mzima, unaweza ukaoa au ukaolewa. Unaweza ukaoa au ukaolewa, lakini tu usiwe katika yale makundi maalum ambayo yanakuzuia kuingia kwenye mapenzi. Mwanafunzi, upo shuleni, au we ni mtawa, kasisi wa makanisa mengine ambayo hawaruhusu kuoa au kuolewa. Uwe na ule uhuru wa kisheria unaokuruhusu kabisa na uhuru wa maamuzi yako binafsi, usilazimishwe. Usijikute umeingia kwenye mahusiano kwa kulazimishwa. Lakini pia sasa kigezo kingine mimi huwa nashauri zaidi, ukomavu wa kiakili, kihisia na kuweza kusimamia maisha yako binafsi na ya familia, na uwe na maamuzi ya hekima, uwe na stamina ya kuweza kukabili changamoto mbalimbali za maisha na mahusiano au matatizo ya ndoa bila kupanic au kukimbia. Lakini pia uwe na ukomavu wa kiimani, uwe unamcha Mungu, uwe mwaminifu kwa Mungu kwanza, ndio unaweza ukawa mwaminifu kwa mwanadamu. Uwe na uadilifu, sio chovya chovya, sio mzinzi na maanisha. Usiwe na tabia za kuumiza wengine, usiwe mkatili, uwe muungwana. Hata kama una miaka 100, lakini kama hujakomaa katika maeneo hayo utapata shida sana kwenye ndoa. Utahisi mwenzako ndo ana matatizo, kumbe wewe ndo una matatizo. Ndiyo maana uwe nashauriwa kisaikolojia pia kwa wanandoa, mwanaume asiwe mdogo sana kuliko mkewe na asiwe mkubwa sana kuliko mkewe. Lakini pia usioe kama bado hujajijenga kiuchumi au hujawa tayari. Pia usianzishe mahusiano ili uonekane tu na wewe umo, itakugharimu baadaye. Lakini pia kama stamina yako ya kustahimili mambo magumu bado ni ndogo, ujue kabisa ndoa itakutesa sana, kwa sababu ndoa ni maisha ambayo yana vitu vingi vingi sana, zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unaviona kabla hujaoa, kabla hujaolewa. Kama unataka mke kwa tamaa za shepu, umbo, sura, rangi, pesa, au tamaa ya vitu vitu fulani, ujue hujakomaa bado. Kwa sababu ndoa ni maisha zaidi ya vitu unavyoweza kuvipata unavyovitamani. Mkikosa upendo, amani, furaha, imani, hata kama ulikuwa unataka shepu, unataka sura, unataka umbile, unataka urefu, unataka weupe, ndoa yako hautaifaidi. Na jambo la tatu au swala tatu, je, ni dhambi kwa kijana aliyeokoka kuwa kwenye mahusiano na mtu wa dini nyingine, au ndoa kati ya Mkristo aliyemwamini Mungu na mpagani yanaruhusiwa? Mimi kama mshauri na mtaalamu nasema kabisa inawezekana kabisa ndoa ya namna, yani hakuna wa kuzuia, kwa sababu kimsingi maana ya ndoa ni muunganiko wa watu wawili, yani mwanaume na mwanamke walioridhiana bila kulazimishwa na kutimiza vigezo vyote vya kiimani, sheria, wakaamua kuwa baba na mama, mke na mume wanaopendana. Lakini sasa pia kwa sababu ninapenda maisha yako, sio salama kufunga ndoa na mtu wa imani nyingine tofauti na wewe na dini nyingine tofauti na wewe. Naomba nieleweke, napozungumza imani nyingine na dini nyingine, ni maana yake ni kwamba wewe Jumapili unaamka unaenda huku, mume anaamka anaenda huku, au wewe unaamini yeye haamini. Na pia nitofautishe hapa, kuna wale ambao walikutana wakiwa wapagani, hawajaokoka, hawaamini chochote kuhusu Mungu. Hawa wana kesi nyingine kabisa. Usije ukamkimbia mmeo au mkeo ukasema mtumishi wa Mungu alisema. Hapa nazungumzia watu ambao kabisa mnataka kuanzisha mahusiano au ndoa. Hakuna jambo hatari kama itikadi za kidini. Kuingia itakuwa rahisi, lakini baadaye yataanza kuzaliwa matatizo ambayo mpaka wewe mwenyewe utajuta. Wanaume wengi au wanawake wengi watakukubalia tu kwa sababu anataka ndoa. Lakini kuna maisha baada ya ndoa jamani. Kuna maisha baada ya kuvishana pete. Kuna maisha baada ya mapenzi yenu. Mtazaa watoto, watoto wataenda kwa nani? Huwa watu wanasemaga baba anafuata mama, ni kweli kabisa, lakini baba afuate mama katika imani moja. Maana yake kama wote ni Wakatoliki sawa, kama wote ni wa KKKT sawa, au kama wote ni wa makanisa ya Kiprotestanti, manake makanisa ya KKKT, AIC, Anglican, Moravian, makanisa kama hayo na Baptisti ni makanisa ambayo yanaendana. Lakini pia kama mwenzako ni Mpentekoste, olewa na Mpentekoste mwenzako ili kuepusha matatizo yasiyo ya lazima baadaye. Kwa hiyo kama ulikuwa unatamani kuingia kwenye mahusiano, wewe ni Mkristo, mwenzako ni Muislamu, usije ukasema huyu mwalimu ana ubaguzi wa dini. Hapana. Watu wengi sana nimeshapata shuhuda zao, wanajuta, wanalia. Alikubali kwamba bwana, mimi nikikuoa utaendelea kwenda kanisani, mimi nitakuwa msikitini, ila baadaye akazaliwa matatizo. Usijiingize kwenye hatari sio lazima. Asikwambie mtu, itikadi ya imani au dini ina nafasi kubwa sana kwenye ndoa yenu. Asikudanganye mtu, tukioana kila mtu ataenda kuabudu kwake, baadaye atakugeuka. Watoto mtakaowazaa mtawapa shida na mtaanza kuleta shida za kusuluhishwa, wamfuate mama au baba. Kwa hiyo lazima uishi kwa akili na usiburutwe kama mpira wa gozi. Mahusiano ni mapana, hata tukiongea hatuwezi kuyamaliza, lakini kubali kila siku kujifunza. Usiwe mbishi, usiwe mjuaji. Mpende mme wako kama umeolewa, pende mke wako, penda mpenzi wako, rafiki yako mliyekuwa na malengo ya kuoana. Usiishi kibinafsi. Mahusiano ni ya watu wawili, sio wewe peke yako. Kama unahitaji kutendewa kitu fulani na mwenzako anahitaji kutendewa. Vile vile mtii Mungu, mheshimu Mungu, sikilizeni washauri na walimu, watumishi wa Mungu. Sikilizeni sana, msio wabishi. Na mnapokuwa mmepata changamoto ya ugomvi au jambo linalohitaji suluhu, msianze kukomaa kukomeshana. Sameheaneni. Msamaha unatakiwa ukae kwa wanandoa na kwa wapenzi kabla ya kosa halijatokea. Upendo uwepo wa kweli. Pendaneni kwa moyo, msipendane kwa mdomo. Pendaneni kwa vitendo, msipendane kwa nadharia. Kwa leo naomba niishie hapa.
Lakini yapo mengi ambayo ninaweza kuendelea kuyaleta kwako. Asante sana kwa kunisikiliza. Mahusiano Clinic, Pastor Francis Amosi, YouTube FA TV na Facebook Francis Amosi, Instagram Revi_Francis_Amosi.